Naam, katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji, kuna swala moja ambalo ningependa tuangazie, tabia ambazo basi ni tabia za ajabu ajabu katika hizo pita pita za kwangu. Nilifika katika maeneo kadha wa kadha, lakini niruhusu tu nigusie maeneo mawili. Eneo la kwanza likawa ni la Syokimau. Nikafika katika eneo la Syokimau na inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja, kijana mmoja alijipata pabaya alipofokewa na mpenziwe kwa kutaka. Unajua kile ambacho kilifanyika ni kwamba unajua mnafika mahali mnapanga, oh, tutaoana. Kwa hivyo mambo ya COVID-19 ikafanya harusi ikasongezwa mbele kidogo. Ilikuwa fanya harusi lakini bado hajafanya. Kwa hivyo kafika wakati hawaishi mbali sana hapa Machakos. Kwa hivyo mmoja akaamua, dada akasema, ndugu akamwambia sikuja unitembelee. Akasema wacha basi nitakuja kula lunch kwako, na akaenda. Dada alipofika, ndugu akaamua anampikia. Unajua anampikia nini? Akaamua akakata vitunguu vizuri, kumbe amenunua githeri pale nje, anataka kumkaangia githeri. Na dada alimpigia kelele. Sasa kwani githeri si chakula? Si ni food? Kwa hivyo mbona anampigia kelele? Sielewi. Aya, katika pita pita za kwangu yalifanyika, alimpigia kelele kisa na maana anamwandalia githeri. Unaona mimi nakaa mtu akula githeri wewe? Nikemani. Yalifanyika eneo la Syokimau Machakos. Wacha tuachane na hayo. Nikasema hii ya Kenya imezidi. Nikavuka milima na mabonde. Nikafika katika eneo la kule UK. Sio United Kisumu, naongea kuhusu United Kingdom, UK yenyewe. Kuna dada mmoja ama msichana mmoja ambaye basi ni mzaliwa Brazil, lakini sasa hivi akahamia kule UK. Na huyu msichana jina anajulikana kama Jessica ama Jessica Lopez. Inasemekana kwamba amefika mahali na amevau, amesema kwamba iwapo yeye ni die hard fan wa Chelsea, ni shabiki wa Chelsea sugu. Anasema iwapo Chelsea watashinda kombe hili, wapewe taji, wakipewa taji hivi atatembea topless. Yani atatembea akiwa na sketi peke yake pasipo top. Hivyo eti kisa na maana ni kusherekea ushindi kabisa. Surely kwa sababu wameshinda, does it mean utembee uchi wa mnyama? Kama ni trouser avai trouser peke yake, kama sketi peke yake, lakini huku juu havai chochote. Kama mimi sasa hii shati, asivai shati, akae hivyo, tembee mji. Huo ni ushetani ama ni kushabikia? Riswa mfululizo. Ashindwe mfululizo, au sio? Ndio pita pita za kwangu, tabia za ajabu ajabu hizo. Anyway, ndio hayo. Make sure umesubscribe bana for more. Maana najua nayo mengi tu hapa, kwa hivyo kila ambacho nafanya hakikisha kwamba hapa chini tu kuna neno subscribe, subscribe to marafiki for more, au sio? Kwa hivyo basi kama una tabia kama hiyo, ai, ni ajabu ajabu. Ni katika pita pita za kwangu.
Kifungu hiki bonyeza
Subscribe, kisha subscribe kuna kalama ka kengele, click hiyo alama na itakuwa vema zaidi. Tuwe marafiki ili tusemezane zaidi. Na pia unaweza share, chukua, angalia hapa juu kuna link, hiyo link click, copy, weka kwa Facebook yako na kadhalika, tushare na wengine, tuwape furaha, au sio?
860#. Isaia mlango wa 26 mstari wa 4. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Yehova ni mwamba wa milele, asema Bwana.
Subscribe for more, maana na mengi mna mpaka himizo, tuzidi kutiana moyo pia. Shalom. Subscribe, subscribe, subscribe.
Kupata mtumaini Bwana siku zote, bonyeza.